Mtazamaji, habari ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa sana, yuko hospitalini, na hizi ni habari ambazo zimeweza kuthibitishwa na watu wa karibu na Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, kwanza kabisa tuangalie hii post ambayo mtazamaji wangu Maverick Aoko, huyu ni mmoja kati ya bloggers ambao wamekuwa wakimsupport baba kwa muda mrefu sana, na huyu ni mtu wa karibu na Raila Odinga. Huyu ni mtu ambaye hawezi kuandika kitu cha uongo kuhusu Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X, amezungumza na kusema kwamba mzee ni mgonjwa sana, mzee haendelei vizuri.
My people, breaking news. It's allegedly Baba Raila Amolo Odinga is under very critical condition. He needs our prayers. Najua kuna mafans wengi wa Baba despite the fact he actually got to a point akabetray majenzi wengi sana. But as per now he needs Kenyans prayers. So pray for Baba. Pray for Baba kama wewe ni fan wake, kama bado unampenda, kama bado unamwaminia. Anyway, that is it my people. Aluta, aluta.
Yuko wapi Odinga? Nani ameona Odinga? Odinga ametoweka. Na yuko wapi kinara wa chama cha ODM Raila Odinga? Odinga sasa hajaonekana kwa wiki mbili. Wengi sasa wakiuliza maswali zaidi ya majibu kuhusu alipo Odinga. Odinga inasemekana kwamba wengine wakidai aliondoka nchini na yuko kwenye ziara za kazi. Wengine sasa wakiendelea kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii kuliko aliko Odinga. Wengine hata wakisema kwamba Odinga ni mgonjwa na yuko kwenye hali mahututi. Kwenye baadhi ya machapisho ambayo yamekuwa yakienea kwenye mtandao wa Facebook, wamekuwa wakiangazia Odinga kwa mgonjwa na ndio maana haonekani, hajaonekana wiki mbili. Lakini leo asubuhi katibu Odinga Dennis alichapisha barua akieleza alipo Odinga. Dennis aliomba utulivu kwa Wakenya akisema kwamba kinara huyo wa chama cha ODM Raila Odinga yuko vizuri na endelea na shughuli za kazi kwenye nchi za kigeni. Aidha, viongozi wengine wakihusisha kutoweka kwa Odinga na ugonjwa. Mbunge wa Suba Caroli Omondi alipokuwa akiangazia swala hilo katika eneo bunge la Ugunja, aliomba Wakenya kujumuika pamoja na kuombea Odinga. Matamshi yake sasa anaibua hisia mseto, kwani ni mmoja wa viongozi nchini, na matamshi yake sasa yanahusisha Odinga na ugonjwa ambaye watu wengi wanasema kwamba ni uvumi. Tutaegemea upande gani? Upande wa katibu Odinga ama upande wa viongozi wa chama cha ODM ambao wengine hawajaeleza alipo Odinga? Aidha, wanaendelea kusema kwamba Odinga yuko sawa. Mimi pia nauliza alipo Odinga. Odinga ako sawa? Ameenda nchi za kigeni kwa ziara za kazi ama Odinga amelazwa hospitalini? Nani anajibu? Newton Ouma, Nakuru.
Mazee na cheki story hapa ati a Kenyan politician ni mgonjwa sana na ako kwa hospitali hapa Kanairo akipigania maisha yake, na wase wengi naona wana speculate that this is Raila Odinga because on X kuna hashtag quick recovery Raila Odinga yenye ina trend. So swali ni Raila Odinga ni mgonjwa ama Raila Odinga ako sawa? Before tujue kama Raila Odinga ni mgonjwa ama ako sawa, kuna story yenye The Star gazeti walikuwa wamerun jana asubuhi, na story yenyewe The Star walikuwa wanasemaje that Raila Odinga the last time alionekana in public, actually headline ilikuwa Raila missing in action, alafu anaendelea kusema Raila Odinga the last time alionekana in public ilikuwa 2 weeks ago. Unanipata? Tulia, unataka najua nataka kuniambia alionekana jana, nasema saa as of jana asubuhi, sasa ndio akuja kutokelezea jana. Juu hata hii story mi pia nilikuwa nimeiona masaa ya asubuhi, nikienda tu kurekodi tu hivi kuuliza mahali penye Rao wako kidogo kidogo, ndio huyu ashatokelezea. Juu jana si ndio alitokelezea, kuna I think ni sizi yake ama sijui nani kwa familia yake alikuwa na graduate, so alikuwa ametokelezea, alikuwa na photo session, alafu bado alikuwa anapatia na 10 million kwa wase wa Gor Mahia, unajua yeye ni patron wao. So asubuhi sasa The Star before atokelezee, The Star alikuwa anauliza ako wapi Rao. The Star wanasema ndiye aonekane 2 weeks ago, alitoka hapo akaenda hospitali Mayolo, kupelekwa hospitali Mayolo, akaenda health yake ikakuwa kuwa poa, akakuja akaekwa hospitali sasa iko Kanairo. Rao kufika Kanairo akakuwa advised that tafadhali mzee, Usiparticipate in political activities. Yani in short, Doki akaambia Rao apumzike, yani amedi, aache kujichokesha, atulie mazee, aache story mingi. Na sasa hivyo mazee, ndio The Star alikuwa ana explain mbona Rao hajaonekana nje hiyo time yote. Ndio sasa akakuja kuonekana hapo hivyo mabaadaye, aka shut down hizo rumors za kama yeye ni mgonjwa ama ni aje. Tena sasa ndio nikacheki tena hiyo story tena jioni, na jioni bado mazee wasee wana speculate ni Rao bado ndio mwenye ni mgonjwa. So story ni huyu politician mwenye ako kwa hospitali ni Raila Odinga ama kweli watu ni kumwekelea wanamwekelea? Na tuseme kama si Rao ni politician mgani?
Baba ni mgonjwa bwana, wameforce Raila Odinga kutoka hospitali, wameweka viti tatu huko nje, ati wapige picha na Raila, ati kudanganya Wakenya ati Raila sio mgonjwa. Mimi naombea Raila Odinga quick recovery, lakini hatutakubali Junet, hatutakubali Junet, hatutakubali Junet.
Tuko na swali. Tuko na swali. Raila ako hospitali gani?
Amesema ametoa, alisema alilewa.
Raila ako hospitali gani? Alikuwa hospitali gani?
Guys, I've had to come back in the vehicle. Why? Because currently I'm being told there is an influential political leader in a certain hospital here in Nairobi who is currently in very bad condition. Now, of course, you're trying to speculate who that is, and there is no problem in that, but my question still stands. Where is Raila Odinga? Story to watch. Tomorrow we'll cover all the headlines concerning this. Quick recovery to that politician who is there, by the way. Quick.